Jamani, wale wanaonipa tabasamu Mungu awabariki. Wacha kununanuna wewe, maisha mafupi. Unanunanuna nini? Haya maisha uyamalizi yani. Alafu kuna vitu ni vya kuvipuuza kabisa. Vipo kama vile havipo. Unasikia kama vile hujavisikia hivi. Haya maisha ni mafupi, alafu unaishi mara moja tu. We mwaji tabasamu hivyo hivyo, mwenye miwani kama mimi. Tabasamu hivyo hivyo. Somo letu la leo ni zuri. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Ndoa ya Kikristo yenyewe ni tofauti na ndoa nyingine. Ndoa ya Kikristo imekusudiwa kuwa ya milele. Umilele wa kitu mpaka pale mwisho wake. Lewi. Sisi tunazungumza na Wakristo. Mara nyingi mafundisho yangu yote karibu niko kwenye makanisa ya Kikristo ambayo tunazungumza kulingana na Biblia. Kwa hiyo wewe ukiona kiko kinyume na wewe ni kwa sababu wewe si Mkristo, ndio maana hakikufai. Ndoa ya Kikristo. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Somo letu la leo linaeleza ya kwamba ndoa ya Kikristo ni njema sana maana mwanzilishi wake ni Mungu katika bustani ya Eden. Katika Mwanzo 2:18, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na alipomuumba Adam, alishaumba tayari na mkewe humo humo, na ndiyo maana Adam alitolewa, Hawa alitolewa kwenye mwili wa Adam. Na mimi huwa nikiongea na wanandoa huwa nawaambia hivi, ni gari gani sasa hivi liko watu wanalipenda? Eti ni gari gani? Haya, tuchukue gari lolote ambalo ni common, watu wanayo hiyo gari. Ni gari gani? Discovery. Unafikiri toleo la sasa na matoleo ya nyuma ukiliangalia kwa uzuri lipi zuri? Alafu vice versa, lipi imara? Umeshajijibu. Mwanamke toleo la ngapi? La pili. Toleo la kwanza si mwanaume? Alafu na wanaume wanajishusha thamani, wanataka kuishi kama toleo la pili. We ni toleo la kwanza. Sawa eh? We ni toleo la kwanza. Uliumbwa wewe. Halafu Mungu anaona eti Adamu akasikia upweke. Biblia inasema wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Sasa mnakwamaga wapi kuelewa? Nyie wanawake mnaosumbua waume zenu. Umeenda pale hata hivyo ulienda mwenyewe tan tan tala. Tan tan tala. Jamani, wale ambao hawajamachi kanisani mmekosa uhondo. We, kumachi kanisani raha. Watu wamejawa na kuangalia wewe, halafu una maji. We. Ulikuwa unaenda kufanyaje? Ulikuwa unaenda kufanyaje? Si ulikuwa umeenda mwenyewe? Sasa zile break unavyomfungia mumeo, hivi huwa uelewi? Ulifuata nini? Unajua kuna wanawake nao madishi hayakai sawa. Unajua kuna namna ukifunga dishi, alafu upepo ukija kama hujafunga vizuri inayumba. Au wanawake madishi huwa yanayumba. Umeenda mwenyewe kwa mume, kwa baba wa watu, umefika unamsumbua. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana watu wa Mungu? Kwa nini? Haya. Maandiko yanachora picha ya ndoa kama muundo wa msingi wa jamii ya wanadamu na familia iliyozaliwa baada ya hiyo ndoa. Na wanadamu na familia kwa ujumla wamepewa zawadi ya kuzaa watoto, kuwa na watoto, kuwakuza watoto wao na kudumisha hali ya kuheshimiana na kupendana na kutengeneza tabia za hawa wanafamilia ambao ni watoto wao. Adam na Hawa waliumbwa siku ya sita, tunafahamu, sivyo? Baada ya siku ya sita inafika siku ya ngapi? Afu watu wana maswali ya ajabu ajabu. Hivi Sabato nani nani? Jibu lake yes na no. Usiende haraka, jibu lake ni yes na no.
Sabato ni takatifu, ndoa ni takatifu, yes. Lakini haina maana ndoa yako ni takatifu kuliko Sabato. Kwani Sabato huwa tunafanya nini? Tunakwenda kumwabudu Mungu, sivyo? Ni lazima tujiweke tukiwa wasafi. Ni kweli ni takatifu, lakini ni lazima tujiandae akili na miili kwenda kumwabudu Mungu. Sawa eh? Natamani kuwa na somo na ninyi Jumamosi la bila haya madude haya, madude haya. Haya huwa siyapendi sana mimi. Yananizuia kusema vile nataka. Kwa hakika hawa watu waliumbwa siku ya sita, na baada ya siku ya sita wameoana, alafu ikaja nini? Sherehe ya Sabato. Kwa hiyo walisherehekea sherehe ya ndoa yao na sherehe ya Sabato kumwabudu Mungu wao. Mungu amekusudia mke na mume wafurahie uumbaji kwa kukumbuka Sabato katika nyumba zao. Wale ambao hawana kumbukumbu, hawaadhimishi sherehe hii ya uumbaji, uumbaji wao na uumbaji wa kila kitu walichopewa na Mungu, hawaelewi. Watu wengi leo hawasherehekei Sabato. Wale watu wa zamani wale wanakumbuka namna ambavyo Sabato ilikuwepo. Wale watu wa zamani mnakumbuka? Kwanza tulikuwa hatuvai nguo tunazovaa kila siku. Nguo za Sabato zilikuwa za Sabato tu, mnakumbuka? Alafu ni siku ya tofauti kweli. Ijumaa mtafagia mpaka barabarani, vyakula vimewekwa na maji, wakati wa wengine maji ya kuchota, maji yote yanawekwa, kila mtoto yuko very busy, raha. Alafu yanafika masaa matakatifu, mnaimba. Si mnakumbuka? Siku sita zimepita, Sabato tena karudi, shangilia roho yangu itukuze kwa busara. Itukuze kwa nini? Kwa busara. Fikiria baba umekaa kando na mkeo amekaa na watoto wamekaa, watoto wanajua kwamba ni Sabato imeingia. Hivi saa ngapi mnagombana? Eh? Sina wauliza nyinyi mnaonitazama hapa, saa ngapi mnagombana? Sabato. Kila kitu kimewekwa. Leo hii wamama wanagombana Sabato asubuhi kwenda kanisani, hawaendi mpaka wagombane. Na unajua wanagombana nini? Unajua wanagombana nini asubuhi? Unakuta hawa wamama ni wale wamama ambao ni man. Unajua nyumba ambayo ina man wawili, kwa hiyo kuna men kwenye hiyo nyumba, shida huwa ipo. Sisi ni man, hata mimi ni man, kwa maana kwamba ni mtu. Lakini man inatumika pia ni mwanaume, si ndio? Ni man. Hasa kwa nini mimi nikaitwa woman? Kwa sababu mimi sio man wa kawaida. Ndio maana mimi niliwaambia hata hapa na kila mahali nasema, namshukuru Mungu kuniumba mwanamke. Mimi sio man tu. Mimi ni a well organized man. Ni man ambaye niko organized. Wow. Raha kwa mwanamke. Kwa mwanamke raha. Mwanamke ndio kiumbe anaishi vile anataka. Raha sana. Ugali aliozoea wa udada na samaki tena chuchu, lakini siku hizi anakula kwa kuchekelea samaki walio amezoea. Mkewe amemfanya mpaka amezoea, na anakula kitu kinaitwa mchele. We mchele kule nyumbani wapi na wapi? Mwanaume anakaa chini anakula mchele. Enzi hizo wanasubiri bado chakula kiletwe, si ndio? Yaani ilikuwa kama ni bites tu, wali kama bites. Leo hii mwanaume anakula bonge la wali na anashiba kabisa. Ndio maana yanayotokea jamani. Mwanaume unakula bonge la ubwabwa mpaka unahema, jasho inakutoka. Ninamaanisha Sabato ni siku ya kusherehekea. Hata vyakula tulivyokula Sabato havikuliwa siku nyingine. Kwa hiyo kila mtoto alikuwa na hamu Sabato ifike, si ndio? Kwanza uvae nguo yako nzuri, alafu hamna kufanya kazi na mnakula chakula kizuri. Jamani, mbona wazazi msifanye hivyo? Na mtoto anaondoka na hiyo kumbukumbu ya Sabato nyumbani kwao.
Hata akienda popote anakumbuka namna ambavyo nini dini ya nyumbani, Sabato ilivyotengenezwa nyumbani. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema? Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu Mungu anaishi katikati yao. Ndoa iliyo njema, ndoa ambayo watu wanaweza wakaishi kwa kuhurumiana, kwa kusameheana, ni ndoa ambayo pembe tatu: Mungu, mume, mke. Ile sehemu ya Mungu, kama hajakaa Mungu ni lazima kikae kitu. Asipokaa Mungu, msipomweka Mungu kwenye ile sehemu ya Mungu, anakaa shetani. Na akikaa shetani, nini huwa kinatokea? Shetani yeye ni muharibifu. Mkimruhusu aingie nyumbani kwenu, anachofanya shetani ni hiki: anajitanua, anajitanua mpaka ile nyumba mliojenga hata kama gorofa, mama kule juu hakumtoshi, au baba anashuka chini kwenye floor ya chini hakumtoshi. Baadaye unajua kinachotokea? Mi kama ndio hivyo basi mimi naenda kwetu jamani. Hivi baada ya kuolewa kwenu ni wapi? Hivi mimi nina kwetu? Mimi kwetu ni pale pale kwa Urio, tunabana na pale pale. Pale pale mimi ndio kwangu. Pale pale mimi ndio kwangu, sina pengine. Mama Ellen White, mwandishi wa vitabu vingi sana vya kiroho, mambo ya familia na malezi, anaiweka ndoa kama inavyopaswa kuwa anaposema uhusiano wa familia ni wa karibu kabisa, wa huruma na mtakatifu kabisa kuliko uhusiano mwingine wowote duniani. Ni ukweli. Nikisema hivi baba na mama mnanielewa. Unaweza ukakaa vile unavyokaaga kwa mtu yeyote. Sinawaona wanaume hapa, sema mwenyewe. Vile unavyokaaga vile, unaweza kukaa kwa mtu yeyote? Kwa kaka yako unaweza kukaa vile? Kwa babako hauwezi, si ndio? Lakini angalia ulivyo kwa mkeo. Ndivyo ilivyokusudiwa kwamba ndoa iwe namna gani? Ya watu walio karibu sana, watu ambao hawaoneani aibu, watu ambao kila mmoja anajitahidi kufurahisha mwingine. Ndoa ni taasisi takatifu ambayo Mungu anaitumia kuandaa raia wake wa mbinguni. Ukikosea kwenye ndoa, umekosea na itakugharimu maisha yako yote. Tunasoma katika fungu ninalolipenda sana kwa ajili ya vijana, Maombolezo 3 na fungu la 27. Mithali 11, Zaburi 11 fungu la 3 linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ili jengo liwe imara linategemeana na msingi mlioweka. Wakati mnaposana, mliposanaje? Kwa sababu tu ni handsome, kwa sababu tu ana pesa, ulimkubali bila kufikiria watoto wako, bila kufikiria umilele wa familia mnayotaka kuanzisha. Ninyi vijana msikosee. Kosea vitu vyote, usikosee kwenye ndoa. Ukikosea taaluma utabadilisha, sivyo? Ukikosea biashara unabadilisha. Ukishakosea kwenye ndoa je? Umeumia kwa sababu ina madhara, sio wewe tu inayokudhuru, inawadhuru wote waliokuzunguka hapo. Kwa nini ndoa ya Kikristo ni njema sana? Ndoa ya Kikristo ni njema sana kwa sababu kwenye hiyo ndoa ndiko Mungu ameahidi kuwapa wanandoa zawadi. Alipomaliza kuwafungia ndoa, akawaambia zaeni mkaongezeke. Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu Mungu ameweka uumbaji ndani yetu. Ni heshima ya namna gani? Ndio maana naumia nikiona mtu anachezea watoto. Yaani Mungu amekuheshimu, amekupa watoto, waoneshe njia ya uzima, wewe unawaonesha njia ya wapi? Ya motoni, lakini unawaleta kanisani. Kuna kitu uelewi. Kanisani walete tu sana. Haitengenezi watoto wako kama unavyofikiria wewe. Watoto wanatengenezwa maisha yenu ya kila siku kuanzia kule nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tunajifunza kwamba mtoto anaanza kuombewa kabla hajatungwa na anaanza kulelewa akiwa ametungwa tumboni. Kule tumboni mtoto anaelewa. Unamkumbuka Mariamu alivyomtembelea Elizabeti? Mtoto aliruka kwa furaha tumboni.
Kule tumboni mtoto analia, mtoto anacheka, daktari anajua. Na kule tumboni mtoto kwa kupitia mama, mtoto anahuzunika, mtoto anafurahi, mtoto anajua kwamba baba ananipenda, mtoto anajua tangu hajazaliwa, anajua kwamba baba alinipendi, maana kila likiwa karibu na mama, mama yangu analia na mimi naye nalia. Na ndio maana siku nyingine mwe mnafanya huo mchezo, siku nyingine mkiniita tutafanya. Wale wa baba wote wenye watoto wadogo wale, chini ya mwaka, chini ya miaka miwili, mpe ambebe mtoto wake, uone dakika 5 nyingi. Kitoto kinafanyaje? We baba uonege na aibu. Mtoto wako mwenyewe afu analia ukimbeba. Hiyo ni kuonesha kwamba huna uhusiano naye. Lakini jina linaitwa na nani? Jina ni la nani? Na ndio maana jamani, wa baba na ninyi wekezeni kwa watoto kama wamama wanavyowekeza. Hivi mnajua, wafuatilieni wazee muone. Wazee, usifikiri kwamba wazee wanakufaga hivi na kupata mapresha hovyo hovyo. Wakizeeka wanakuwa wapweke. Mama aliwekeza kwa watoto, kwa hiyo watoto wamemkumbatia mama yao. Alafu baba anakuwa mpweke. Baba we unabaki tu, shikamoo baba, unaendeleaje? Hakuna story, maana hamkuwa nazo tangu zamani. Na ndio maana unakuta wamama watu wazima wana safari, tena haendi kwa basi, anaenda kwa ndege. Yuko Dodoma, akifika Dodoma wale wa Mwanza wanaona, hawe mama yuko kwako, haiwezekani bwana, tiketi ya ndege nyingine. Bwe babu, unajua unabakiaje? Babu, sasa watoto wamesema niendapo na Mwanza. Sasa utasema nini? Ehe, haya. Lakini samani, hivi wale kuku wangu umefungia babu? Alafu kuna yule aliyekuwa anatotoa yule, uangalie vifaranga vitaliwa babu, umesikia? Ndio unabaki wewe. Baba wekeza kwa watoto pia. Na wababa ndio wanaowekeza kwa sababu wanalipa ada. Sawa, matumizi yote nyumbani, wamejenga nyumba tunaishi, lakini wanakosea padogo tu. Ngoja niweke akiba, tutakuja huko nako. Mnakosea mali padogo tu. Unamwamini wakati Mungu amesema ishi naye kwa akili. Mwenzio anakufanyia fitina ya hivi hivi kwa wanao. Hey. Yaani nikwambie baba, leo huyu mtoto wako, yani amenitia aibu. Baba unatafuta fimbo, chapa mtoto. Akishachapa mtoto anaenda kwa nani? Afu mama anamwambiaje? Mimi huwa nakwambia babako mkali, ona sasa. Mtoto anaona libaya ni nani? Lakini hata hivyo mbaya wake ni nani? Ni mama. Haya. Sikia. Bila kujali ni muda gani wanandoa wameishi pamoja na ni kiasi gani wamejitolea kila mmoja kwa mwenzake, si jambo la ajabu kwa mmoja wa wanandoa au wote wawili kusema jambo ambalo linaeleweka vibaya kwa mwenzake. Yaani hicho ni vitu vinavyotokea. Haijalishi mmeishi miaka mingapi, ninamaanisha hata kama ndoa ni ya miaka 30, miaka 40, miaka 50, kwenye ndoa hakuna siku mtasema kwamba sisi tunaweza. Ipo? Hapana, haipo. Ni vigumu sana. Na ndio maana siku tu ya kufunga ndoa, we ni chuo gani unapewa certificate mara ya kwanza pale pale, shika. Shika certificate yako. Umehitimu huku hitimu utajua mwenyewe. Shika nenda. Tumepewa mfano wa wanandoa wawili hapa. Willy pamoja na mke wake. Willy na Elaine. Eti hawa wanandoa, Willy mwanaume huyo aliona kwamba ni kazi ya mke kila siku kutandika kitanda. Si hata huku kwetu Afrika ni hivyo eh? Sasa siku moja yeye tena yeye ndiye anachelewa. Ameamka ameenda kwenye mazoezi na mke ameamka akaenda zake kazini. Kurudi akakuta kitanda hakijatandikwa. Na alikasirika. Lakini sasa mke wake alivyolipokea, hakulipokea. Unajua mimi siku zote huwa nafundisha kwamba ukiona watu wawili mmegombana, aliyesababisha kugombana sio yule aliyekosea. Ni wewe ambaye umekosewa. Na huo ndio Ukristo wenyewe sasa. Ukosewe alafu wewe unyenyekee. Kwa hiyo nini kimetokea? Huyu mwanamke sasa Alimsaidia mumewe kuhusu changamoto na maoni yake. Alionyesha kwamba baada ya kuwa wameoana kwa muda mrefu, ingekuwa rahisi kwake pia kutandika kitanda na si vibaya. Na hivyo ilimchukua muda huyu mwanaume kuelewa kwamba haijaandikwa popote kwamba huyu mama tu ndo atandike kitanda. Na baadaye mwanaume akaelewa, akamwambia mkewe, sitatandika leo tu, nitatandika sasa, nitakuwa natandika siku zote. Kuna mambo baba, unaweza tukaepusha ugomvi, ukaepusha tu shari. Acha kujiwekea kwamba ni lazima mke wangu afanye, ni lazima mume wangu afanye. Kuna mambo yanaweza yakawaepusha na magomvi. Sawa watu wa Mungu? Kutandika tu kitanda watu wanagombana. Nimewahi kushuhudia dawa ya meno imewafanya watu wakagombana sana. Dawa ya meno si mnaijua? Ni ugomvi mkubwa. Nini kimetokea? Wababa wengi wako rafu. Wengi, sio wote, wengi. Dawa ile wamama wengi tunataka iminywe kuanzia huku mwisho, si ndio? Vipi ukiikuta imeminywa minywa katikati hovyo hovyo? Wamama hatupendi eh? Sasa huyu baba akisha chukua dawa akiswaki, mke anakuja anairudisha sawa. Alafu anamwambia dawa inapaswa ikae hivi. Akija kesho anaminya hovyo hovyo. Mwisho wake ugomvi mkubwa. Kisa ni nini? Ni dawa. Hata hivyo si ni ujeuri tu wa huyu baba? Kwani kuisogeza hivi dawa kuna shida gani? Lakini pia hata hivyo huyu mama na yeye sasa una aina ya mtu wa namna hiyo. Kwani lazima mgombane? Si uende tu uiweke vizuri inavyotakiwa kuwa. Ndoa ya Kikristo ni njema kwa sababu kuna umoja wa kiroho kati ya mume na mke na unaotegemea agano lao. Utasoma Malaki 2:11 mpaka 14. Basi ndoa imejengwa juu ya Mungu mwenyewe. Ndoa ya Kikristo inachukuliwa kuwa ya heshima inayoendeleza majukumu. Moja, watu wawili au familia ishirikiane. Mbili, kuwa na furaha kupitia hawa wenzi wawili, kupitia mapenzi na kuzaa watoto. Lakini tatu, kutumika kama msingi wa malezi na usimamizi wa familia. Mnapokuwa na watoto pale nyumbani, baba na mama, hawa watoto wanawafanya muwe na furaha, muwe na furaha sana. Hasa baba akijua wajibu wake. Kuna wababa akitoka kazini anakaa hivi. Mnaangaliaga nani? Ngoja nikumbuke, mnaangaliaga CNN, nini tena? BBC. Semeni basi mnachoangaliaga kwenye TV. Nini tena? Mama na watoto wadogo, kazi zimerundikana. Baba angeweza kuchukua watoto hawa wavulana tena wenzako, ukawaogesha, ukaweza kuwalisha, wakati mama ananyoosha nguo zako na za watoto za kesho. Lakini baba amekaa tu. Mama anafanya kazi zote, jasho inamtoka mpaka amechoka, mpaka anaburuza kiuno, si ndio? Alafu yeye alikaa ametulia, anakusubiria wakati akudake kama mwewe na kifaranga akunyakue juu juu. Wakati huo mama amefanyaje jamani? Amechoka. Mwege mnaelewa na nyie. Acha kuiita ndoa yako kama iliyoshindwa. Jamani, ulimi huumba. Ulimi unafanyaje? Acha kujiumbia shida. Mke wangu, mimi mke wangu ana tabia hii, mimi mke wangu, mimi ndoa yangu kwa kweli nakaa tu watoto. Unaiumba, unaumba, umba mema. Nimezoea kusema hivi, kuna ua la waridi tunalipenda sana, rose. Lile ua lina miiba, sivyo? Lakini tunalipenda sana. Kwa nini? Kwa sababu ya harufu yake na yale maua yake yanavyochanua. Huwa hatuangalii miiba, sivyo? Usiangalie miiba kwa mwenzi wako. Kanuni ni hii: kadri unavyotafuta mabaya yake ndivyo unavyoyaona mengi sana. Ukitafuta mabaya yangu, mimi ni mwanadamu, ni mengi mno, mengi mno, utakosa pa kuyaweka. Lakini pia ukitafuta mazuri yangu ni mengi. Sasa we chagua unataka nini. Kadri unavyotafuta vimakosa kwa mwenzi wako vidogo vidogo, ndivyo utakavyoviona. Unaonaje ukiignore hayo makosa alafu uangalie tu vile vizuri? Na mimi huwa nawaambia wamama, hasa wakija kunishtakia, nawaambia ni kweli mume wako amekuwa mbaya, yaani tangu siku ya kwanza amekuoa alianzisha ubaya. Sasa ni nini paliharibika wapi?
Haya basi, yeye hana uzuri hata mmoja. Mbona amekupa watoto? Si ushukuru basi hata kwa ajili ya watoto? Au watoto ni wako? Eh? Si ni mbegu zake alipanda, ni watoto wake hao aliweka kwako, ukamtunzia, ndio hao. Shukuru. Sisi wanadamu ni wa ajabu sana. Mtu anaweza akafanya mazuri 8, akafanya mabaya mawili tu. Hayo mabaya ndio tunabeba juu. Mungu atuponye. Tuanze kuangalia mazuri. Tuanze kuangalia mazuri ya wenzi wetu. Hakuna mtu mwenye mabaya tu. Na ukiamua kuya ignore utaishi kwa furaha tu. Kwa hiyo acha kuiita ndoa yako mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa mwanadamu umeumbwa kuamini kile kinachoambiwa. Yaani maisha unayoishi ni wewe ndio umeyafanya yawe hivyo. Ulijiambia mimi maisha yangu mimi ni maskini, umepatia. Umepatia kabisa, umepatia. Sawa eh? Lakini mtu mwingine anasema ni kweli sasa hivi sina kitu, lakini mimi sikuumbwa kuwa maskini. Baba yangu ana vyote na nitatoka siku moja. Tena biashara hii ya karanga. Kuna mtu kule Same magari yake yalikuwa yanaitwa makaranga. Nani aliyewahi kuyaona enzi hizo? Alianzia karanga. Ah, we uliyaona eh? Karanga ile. Kwa hiyo inategemeana we unavyojiumbia. Yaani ndoa kwa kweli, ndoa ni mbaya, tuishi tu. Ndoa kwa kweli, umepatia, ndoa ni mbaya kwako. Wenzako tuna enjoy kwa raha zetu. Hakuna ubaya wowote. Sawa eh? Wanandoa wanaiona ndoa yao kama glasi iliyojaa nusu. Ya, vile unavyoona wewe, hivyo ndivyo itakuwa kabisa. Nenda. Yaani mimi huyu mwanamke kuna siku mimi nitamkimbia. Kuna siku mimi nitamuacha. Usiseme hayo maneno. Hata iweje, nilimuoa nampenda. Nampenda mke wangu pamoja na mapungufu. Utaona mnaishi. Omba pamoja na mke au mume wako kwa ajili ya ndoa yenu kila siku. Kila namna gani? Mungu muumbaji wetu aliiumba ndoa. Kwa hiyo sio tu hekima, bali ni muhimu sana mweka yeye katikati kama nilivyowaambia. Yaani mtengeneze bondi na Mungu wenu pale katikati. Nawaambia wanandoa hivi kwamba huyu mwanamke amezaliwa kwao, nimezaliwa kwetu na mila za kwetu. Mwanaume amezaliwa kwao na mila za kwao. Katikati yangu na mume wangu, mila zangu zife msalabani, mila zake zife msalabani. Gundi ya Yesu ituunge sisi wawili. Hapa katikati Yesu awepo, ndiye atuunge sisi wawili. Kwa hiyo ndoa yenu Yesu akiwa katikati, nini kitatokea? Kitatokea mambo mema. Anapokukosea unakwenda magotini. Niliwagusia hapa jana. Usimwambie Mungu mbadilishe mke wangu, mbadilishe mume wangu. La, mwambie Mungu nibadilishe. Unaenda magotini, unamwambia Mungu asante kwa ajili ya zawadi ya mume. Jamani, hivi mnajua kuna wanawake warembo huko mtaani? Niongee kwanza na wanawake. Kuna wanawake wazuri huko nje. Wewe mwenyewe mwanamke unamwangalia mwanamke mwenzio unasema mashallah, Mungu ameumba mwanamke mzuri. Alafu wewe umepata bahati. Umepata bahati ya kupata mume. Mara nyingine basi tujiangaliage kwenye kioo. Ukicheka kaa unalia, huyo baba wa watu kakupenda, kakuonea huruma, anakupenda mwenyewe. Alafu ndio unacheza na hiyo ndoa. Kwa nini usifanye amsha amsha ya ndoa yako iwe nzuri? Na unafikiri wanaume wanaangalia uzuri kwao ni nini? Uzuri kwao ni kitu tofauti. Mwanaume anaweza akapenda lips tu peke yake, na mwingine akapenda mguu tu kama wa Mama Mbaga, mguu tu haimuhusu. Yaani yeye amependa mguu tu. Wanaume ni viumbe wa ajabu sana. Ha? Ni mguu tu. Siku moja niliuliza mahali fulani nikiwa kwenye semina, ehe, mwanaume wewe umempendea nini mkeo? Mmoja alituacha hoi, akasema mimi nimempendea kichwa. Kichwa chake kilivyokaa hivyo tu. Amependa hivyo tu. Wengine ni hilo umbo, wengine hana shida na umbo, hana shida kabisa. Ana shida na macho yalivyokaa, hana shida na kitu kingine. Halo, tengeneza ndoa iwe tamu. We unaweza, unaweza kabisa. Omba pamoja na mwenzi wako.
Tunasoma katika Waefeso 3 fungu la 20. Neno la Mungu linasema yote kwa wingi zaidi kuliko tunavyoweza kuomba au kufikiria, kulingana na nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Pia tunawapa changamoto wanandoa kuamini kwamba Mungu yupo. Mnapozungumza ninyi kwa ninyi, Mungu yupo katikati yenu. Msiogope, zungumzeni. Biblia inasema hila imo mioyoni mwa wafikiriao maovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna nini? Kwao kuna amani. Kaeni chini mfanye mashauri. Je, huwezi kumtendea mwenzi wako wema? Mungu anaahidi kwamba ikiwa tutamtafuta kwa unyenyekevu tunapoomba, atatusikia, atatusamehe na atatuponya maumivu yetu. Hivyo katika ndoa nzuri, wenzi huomba pamoja kila siku. Hivi mnajua Mungu anajua kwamba ninyi ni mke na mume? Shika mkono wa mwenzi wako, omba. Mnashikana mikono, mnaomba. Mimi mara nyingine tunakumbatiana kabisa na Urio, na ndio tunaomba. Tunaweza tukakumbatiana kama hivi wakati nasafiri, tumekumbatiana akaniombea. Alafu ndipo nikaondoka. Ni Mungu anajua kwamba yule pale ni mume wangu. Ombeni pamoja. Shikaneni mikono muombe. Ombeni pamoja bila unafiki, bila kinyongo. Na mkijizoesha kuomba kila siku, utashindwa kuwa na kinyongo na mwenzako. Si haitawezekana? Alafu eti nyie mkikosana wiki ya muombi na ibada inakufa. Wiki nzima mnakaa na shetani hapo nyumbani. Hapana. Jifunze na kufanya stadi za mawasiliano. Wasilianeni. Wanandoa, wasilianeni. Kila mwanandoa anahitaji kuwa tayari kufanya marekebisho katika mitindo yao ya mahusiano na mawasiliano. Wasilianeni. Migogoro mingi hutokea katika ndoa kwa sababu ya wanandoa kutokuzungumza. Zungumzeni. Wanaume wao hawapendi kuzungumza. Kwa hiyo hata kama kosa limetokea, wakati mwanamke anataka muongee mlisawazishe, wanaume huwa hawapendi. Unajua wanaume kutokupenda kwenu maana yake unafunika lile kosa. Ni kama unachukua udongo unaweka juu ya majani, alafu unatengeneza tuta ili upande mboga. Yale majani ya chini yatatoka. Shida imetokea, zungumzeni. Tupeni nafasi wanawake ya kuzungumza. Si mnajua tuna maneno mengi. Mwambie mkeo, hebu kaa hapa, hebu zungumza mke wangu leo. Huyo mama aseme, hamu yake yote ishe. Alafu unachuja, pumba ziko humo humo, chenga ziko humo humo. Unaangalia ya ukweli yamo, ya uongo yamo, maana sisi tunatumia hisia. Siku ile ulinifanya hivi, unaangalia pumba kabisa. Basi samahani mke wangu. Basi samahani. Na mnaanza upya. Na sisi wamama huwa tunajisikiaje? Umetoa mzigo. Lakini unakuta mama mizigo ametembea nayo na baba hataki waongee. Kwa hiyo huyu mama ana mzigo. Utasubiria siku moja huyo mama akizeeka ndio utaelewa. Umeshamwekea mizigo ana mingi. Utajua hujui. Mama akikasirika, wa baba wanafahamu, utajua hujui. Usiku kwako utakuwa mrefu. Gundua nafanya kile ambacho mke wako au mume wako anapenda. Acha kufanya asichopenda. Ndoa ya Kikristo ni ile ambayo unamjali mwenzako. Achana na vitu ambavyo hapendi. Na hapa ndipo tunapokosea. Kila siku huyo baba anasema hilo jambo hilo hilo moja, mama unaendelea kufanya. Kila siku mama analalamika kuhusu jambo fulani, baba unaendelea kufanya. Kwa nini usiache? Kwa nini usiache kufanya mambo ambayo mwenzi wako hayataki? Lakini pia nikwambie na wewe ambaye mwenzi wako hataki kuacha yale unayomwambia, Biblia inasema hivi, usishindane na mtu ikiwa hakukudhuru. Usishindane na mtu bila sababu, Mithali anasema, ikiwa hakukudhuru. Kama hicho anachofanya na wewe hupendi, hakikudhuru popote na hataki kuacha, basi ifike mahali nyamaza kimya, ataacha tu mwenyewe. Anza kukifurahia. Mchungaji mmoja tukiwa miaka hiyo, mimi napenda kusafiri. Nilikuwa napenda, sio sasa, maana sasa hivi nasafiri sana, mpaka sasa imekuwa kero. Nilikuwa napenda sana kusafiri. Kwa hiyo ile mikutano enzi hizo Thisdaso nilikuwa nazunguka nayo sana. Kila nchi nilikuwa nimo. Tukiwa Uganda, mchungaji mmoja kutoka Marekani Sasa hivi ni marehemu, nimeambiwa. Alitupa kisa chake na mke wake. Anasema alikuwa na mke ambaye wanagombana kila siku na ni mchungaji baba. Kwa nini? Mama anavaa nguo ambazo ni aibu kwa mama mchungaji kuvaa. Unajua kuna nguo ukivaa, jamani sikieni, mavazi yanatambulisha tabia yako ya ndani. Mimi hata kama sikujui, ila tu unavyovaa na kujua we ukoje. Sawa eh? Sasa usipende kuvaa kila kitu kwa sababu inatambulisha tabia yako. Yaani mimi natokea huku nje. Sasa anavaa nguo mapaja yote yako wazi. Alafu unajua hizi nguo ambazo hazina adabu. Mtu anajua kabisa umbo lake, lakini anaenda anafunga, kama ni kisketi amefunga makalio, kama anaenda kuyauza. Alafu watu wamekaa, kanisa limejaa, na kiatu chake chenye kelele ndio anapita sasa. Kwa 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 mpaka mbele kwa mama wachungaji. Kanisa lote Anasema ilikuwa inamuuma kweli. Anaweka marasta mpaka hapa mama mchungaji, mirasta kama yote, miwigi kama yote, kama zimwi. Manake miwigi kazimwi tu. Au wewe unaonaga unapendeza? Wigi. Wigi utapendezaje sasa wakati nywele sio zako? Wewe nywele kwani zako zile mpaka upendeze? Alafu wanaume walivyokosa akili, wanaume wengine jamani, kuna wanaume kweli madishi yanayumba. Eti mke wangu umependeza. Jinga kabisa. Atapendeza na manywele ya waliokufa. Aache kupendeza na nywele zake akapendeza na manywele ya watu. We baba ukoje? Lakini wewe naongea na wewe huko kwenye kamera, wewe huko huko naye nitazama huko. Hamuelewi madhara yake, ndio maana nenda ukatafute zile wigi, hasa zile ambazo zina bei kubwa zile. Sawa? Zinapatikanaje? Hautathubutu kuchukua mapepo uweke. Alafu unalalamika ndoa yangu, ndoa yangu. Sasa mapepo uliokusanya uyalete nyumbani yatakuacha bure. Yanakuharibu wewe, ndoa yako, wanao. Kwanza aliyekuambia ukiweka unakuwa mzuri nani? Ukiwa mzuri we mzuri tu. Halafu hata hivyo mpaka unapendwa. Yaani mpaka Urio ananipenda. Kwake mimi ni mzuri. Sawa eh? Alafu namwambiaga jamaa, kwani umenipendea nini? Hajawahi niambia. Ni huu ufupi, umenipendea nini? Hata hivyo nikwaga mrembo wewe. Kama hivi niko bibi, niko hivi, nilivyokuwa msichana nilikuwaje? Mchezo, nilikuwa mrembo eti. Sio saizi nikienda mbele kama narudi nyuma. Jamani. Uzee mbaya. Uzee ni mbaya. Watu wa Mungu, tumieni kanuni. Sheria ya dhahabu ya Mathayo 7:12. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi mwanaume, mume, yale unayotaka mkeo akutendee, mtendee. Mama, mke, yale unayotaka mume wako akutendee, mtendee. Huwa hawana mambo makubwa wanaume. Anataka heshima, respect. Usimuongee naye kama unaongea na mtoto wako. Hata mtoto unatakiwa uongee naye kwa heshima ili kutengeneza tabia yake. Sio kila maneno lazima umwambie. Chunga mdomo wako, sio kila kitu lazima useme kwake. Hapana. Watu wa Mungu, sameheni mara kwa mara, msameheane. Sikia, siku ya anniversary yenu, wale waliofunga ndoa wale, tupungiane mikono. Ehe, Mungu awabariki. Wale walioingilia madirishani, msikilize kwanza. Wale walioolewa, funga twende. Yaani binti, we ni mbaya kiasi gani mpaka uolewe funga twende? Kuvaa shera kuliko na utamu wewe, kuvaa shera raha. Alafu we mtu anakuambia eti I love you kwenye giza, I love you. Wacha ujinga wewe. Twende ukaniambie mbele za watu kanisani. Ndio. Eti mwanaume anakuambia kwenye giza nakupenda. Sawa, ushaniambia kwenye giza nimesikia. Twende sasa mbele za watu. Kanisa limejaa kama hivi. Halafu aniambie mbele za watu kwamba unajua nakupenda. Na mimi natoka pale kwamba kweli nimependwa mbele za watu. Mabinti mnakwama wapi? Hebu sikia. Siku yenu ile mliofunga ndoa ikifika, mimi na mume wangu tunafanya hivi. Tunakwenda mahali patulivu, tunakaa tu wawili. Halafu Tunakumbushana mambo ya zamani, mambo mazuri ya zamani. Alafu tunaambiana kwamba tumesafiri mwaka mzima. Inawezekana nimekukosea, mimi ni mwanadamu, naomba unisamehe. Na yeye atasema hivyo hivyo. Halafu tutashikana mikono, tunamwambia Mungu asante kwa kubariki ndoa yetu, karibu tena utembee pamoja nasi mwaka mwingine. Hakuna siku mtakuwa na miaka mingi, kila siku ninyi mtakuwa wapya. Sawa eh? Ile siku yenu ikipita msiipotezeni ya maana. Wengine hata wanashtukia ilishapita na hawajui. Hebu tuma, umeshindwa kabisa, mtumie mwenzako ka message kazuri. Sawa eh? Mtumie ka message kazuri. Jamani, tumieni simu hizo kufanya nini? Kufanya kuchochea tena ndoa yenu, kuchochea tena mapenzi yenu. Msameheane. Tatizo limetokea, mwambie nimekusamehe. Nilikutana na mtu mahali fulani, nakutana na watu wengi, lakini huyu aliniambia kitu kigumu sana baba mume wake alichomfanyia. Nikamwambia ni kweli amefanya kitu kibaya, lakini unafikiri kati ya wewe na yeye nani anaumia? Akasema ni mimi. Nikamwambia basi leo fanya maandalizi mazuri kama alikuwa safari, alafu akija aone badiliko, tabasamu hata kwa kujilazimisha, umkaribishe na chakula uandae kizuri, na akishakula umpe tena ale vizuri. Si unajua baba wanakulaga mara mbili mbili. Nyewe vijana ambao hamjaoa, baba zenu wakilaga pale sebuleni alafu wanakulaga tena chumbani, huwa washibi pale, wanakula tena, tunawapa. Mpe tena ale ashibe, alafu mwambie nimekusamehe. Anasema mama, hiyo ni rahisi. Namwambia kabisa. Utaona we umetua mzigo mkubwa na yeye pia. Mwambie nimekusamehe. Alifanya hivyo. Anasema unajua nimekaa miezi miwili hatuongei, nina mzigo, lakini nimetua mzigo rahisi. Mwambie tu nimekusamehe. Usisubiri aje kuomba msamaha. Tunazungumza ndoa ya Kikristo. Sawa eh? Usisubiri aje kuomba msamaha. Watoto hawa wanavipenda. Sikia. Kuna mithali inasema kicheko ni tiba nzuri. Chekeni kwenye ndoa. Mimi hata nikipiga simu nimezoea kumuuliza mume wangu, leo umecheka bado? Anasema nani anichekeshe Debora, na wewe haupo. Nampa moja anacheka mbavu. Chekeshaneni, mcheke. Hiyo ni tiba. Sawa eh? Msiishi kama mtu na baba mkwe, ninyi ni mtu na mume. Chekeni. Chekeni na watoto wenu pia. Sawa eh? Chekeni. Mna grupu lenu la familia, litengenezeni lile la kucheka, chekeni. Mimi nikiona grupu la familia limekaa kimya, limepooza, natafuta picha ya utotoni ya ajabu ajabu, labda walikuwa mtoni. Mume wangu alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hiyo alikuwa anaenda nao porini, anaenda nao mtoni, ana picha, tuna picha nyingi sana za watoto. Kwa hiyo natoa kituko, picha moja ya kituko narusha. Watu wanacheka. Chekeni, kucheka ni dawa. Sawa eh? Kicheko ni dawa, watu wa Mungu, chekeni. Tunawaambia wanandoa kutafuta mambo ya kucheka na kuacha kufikiria mambo madogo madogo yanayoudhi. Chekeni. Tena masuala mengi ya wanandoa yanayowapata katika ndoa ni tabia za kibinadamu. Hivyo wanaweza kujifunza kucheka kwa makosa yasiyokusudiwa. Ndoa nzuri itajaa kicheko. Chekeni, isipite siku hamjacheka. Alafu mtumainini Mungu kila siku ya ndoa yenu. Inawezekana kuna matatizo yanaweza yakatokea, ni ubinadamu, maisha uchumi unasumbua, sawa eh? Watoto labda shule mambo hayaendi vizuri, lakini hebu jengeni matumaini kwa Mungu wenu. Aminini ahadi za Mungu, mtaona mambo yanaenda. Ni usiku sasa, hebu tengeneza ndoa yako iwe yenye furaha. Kama mwenzi wako yuko mbali, ukirudi mtumie message nzuri. Tuma ka message katamu. Kwani wewe unasubiri message nzuri kumwandikia nani? Unamwandikia nani message tamu? Mwandikie mpenzi wako, mume wako, mke wako, mwandikie message nzuri. Kuna watu hawaandiki message nzuri kabisa. Hata siku tukiambiana hapa, hebu andika message ya mapenzi kwa mumeo, mwanaume kule atashangaa, ulikuwa unamtumia nani? Ugomvi, kwa sababu hajawahi tumiwa. Kwa nini usimtumie? Vivyo hivyo na wanawake, mtumie message nzuri, sawa eh?
Tumeni message nzuri, ombeaneni, halafu msameheane. Usimuone mwenzako kama adui yako, la, ni shetani nyuma yake, si yeye. Msamehe ili muishi kwa furaha. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.
Fadhili, njoo tuongoze wimbo vitu vyote ni sawa panapo pendo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wale waliokopo kwenye ndoa, tunakumbuka mara ya mwisho tumetoka outing anniversary ni lini? Au tunatumiana message tu? Hebu tunuie mwaka huu tutoke jamani. Wababa mtutoe basi. Na wamama wasipotutoa basi na sisi tuwatoe. Mfanye tu surprise. Hata sehemu tu ya chips yai tu. Siku hiyo sasa ndo kawanga kale kanaanza, unaweka na kayai na kakuku, si ndivyo? Tunaunganisha na viprotein hapo. Jamani, outing ni njema, inatusaidia sana. Na tuzawadi basi mtununulie nunulie. Si ndivyo eh? Sawa. Tutajikumbusha wimbo wetu, vitu vyote ni sawa. Natumaini kuna vitu vingi hata vijana wamepata. Mafundisho haya vijana yanawahusu sana kwa sababu wao wana nafasi ya kujifunza zaidi kwa sababu bado hawajaingia. Yaani kama tulivyosema tunajifunza vyakula kabla ya magonjwa. Sasa vijana ndio wapo kwenye vyakula, kwenye kinga. Sababu wanavyoingia wanaelewa misingi vizuri. Kuna vijana wameingia kwenye ndoa lakini hawakupata bahati ya kupata mafundisho. Kwa hiyo yachukulie kama hazina utakayoitumia baadaye katika maisha yako ya ndoa, muda huu ambao kina Mama Debora hawatokuwepo na itabidi wewe ndio uwe kiongozi wa familia na ndoa yako. Basi Bwana atubariki, tuweze kusimama tuimbe wimbo beti wa kwanza na wa mwisho, alafu tupate ombi.
Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale mashaura nyumbani, siku zote salama panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. E Yesu niwe wako, wako kabisa, ndipo patakuwepo pendo nyumbani. Nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo
Salama panapo pendo. Naomba mzee utukabidhi.
Tuombe. Haleluya, Mtakatifu Yehova ushema pa juu mbinguni, tunasema asante kwa jioni ya pekee, mahali ambapo mtumishi wako amezungumza nasi, ametufundisha, na yumkini Bwana kila mmoja kwa namna yake ameguswa kwa namna ya pekee. Na kupitia uzoefu huu wa leo Bwana ukaende kuboresha familia zetu, kila mmoja ukapate kumgusa, na kama ambavyo tumeimba Bwana ukawe kati yetu katika nyumba zetu pakajawe na pendo. Nikabidhi jioni ya leo tutakapotoka mahali hapa Bwana ukatembea pamoja nasi, na kwa neema yako turejeshe tena kesho tukaendelee kujifunza katika neno lako ili familia zetu zikazidi kuimarika. Tumkabidhi mkononi mwako mtumishi wako Mwalimu Debora, kaendelee kumpatia afya njema, kaendelee kuimarisha, kampatie neno la kuja kuzungumza nasi jioni ya kesho. Tembea nasi sasa, maana tumeomba yote tukitumaini katika pendo la Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu. Tunasema tena asante katika Jumatano hii ya leo. Ni Jumatano ya maombi, lakini ukiwa umetubariki tuko ndani ya juma la kaya na familia Bwana. Tunakurudishia sifa na shukrani kwa ratiba zako ambazo unatuwekea wanadamu kutulisha na kutufundisha na kutuongoza katika masomo mbalimbali na aina mbalimbali. Tunasema asante kwa mafululizo ya masomo ya afya. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Dr. Agnes kwa mafunuo na katika utumishi ambao umempatia Bwana. Ni ombi letu Bwana, masomo haya ambayo wewe uliyajua kwamba utatupatia katika kipindi hiki yasinike ndani ya mioyo yetu na akili zetu, kumbukumbu zetu zikaweze kuelewa na kukumbuka na kutusaidia kupitia Roho yako Mtakatifu kuweza kuyaishi. Maana familia zetu pasipo Bwana afya, utumishi pasipo afya haiwezekani Baba, tusaidie. Lakini Bwana tunakushukuru hata katika namna pekee kwa ajili ya Mwalimu Debora Urio. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kumtumia. Endelea kumbariki Bwana katika mafunuo na utumishi ambao umemuita Bwana. Lakini tunaendelea kuikumbuka familia yake ambayo Bwana ameiacha. Endelea kuizingira kwa ukuta wako wa moto na ulinzi wako na kuineemesha tena. Yeye akiwa katika utumishi akifanya kazi zako Baba, kumbuka yaliyo ya kwake Bwana, ukamtendee na kumtegemeza Bwana. Lakini Baba, tumehudhuria hapa, tunalo kila sababu ya kukushukuru katika mzunguko tena mwaka mzima umetuleta tena katika kuweza kutubariki kwa mafunuo na mafundisho haya ya familia zetu Bwana. Tunasema asante, tunasema shukran kwa sababu ya upendo wako tena. Tunaendelea kuzikumbuka familia Bwana, ikiwemo familia mtumishi wako Hemedi ambao Baba wamepoteza mpendwa wao. Mungu unayefariji Jehova Shalom ni wewe. Ninakuomba uonekanikie, wapatie Bwana faraja pekee na kuvuka kihisia katika ushindi katika kipindi hiki Bwana. Lakini tunaendelea kukumbuka kama watumishi wako walivyoimba. Baba, tunaita familia ambazo zinapitia changamoto zote. Baba Mungu wa mbinguni, damu yako Yesu ilimwagika msalabani ikaleta ukombozi. E Bwana, tunaikiri tena kwa ajili ya familia zetu. Ziponye e Bwana, na zaidi ya yote uzibariki. Tunaendelea kuwakumbuka watu wengine ambao wanaendelea kutufuatilia masomo yetu kupitia online. Baba, pamoja nasi tunaungana nao e Bwana, tukabarikiwa kwa utukufu na kwa jina lako Bwana. Watumishi wako na watoto wako wameendelea kupaza maombi. Jibu maombi yetu e Bwana kwa utukufu lakini wa jina lako Bwana. Mwisho wa siku tunachokuomba e Bwana, sisi pamoja na familia zetu tukaweza kurithi uzima milele. Mtumie tena mtumishi wako katika masaa haya tena kwa utukufu na kwa jina lako. Mwisho wa siku tulisifu na kulitukuza jina lako, ya kuwa tena ilikuwa vyema kuja tena uweponi mwako kwa ajili ya kusikia. Naomba yote na kushukuru Baba yetu katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Kwa majina naitwa Onkonye Magige, nilikuwa mwenyekiti wenu na naendelea kuwa mwenyekiti wenu wa leo, na mwalimu wetu Debora Urio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya tangu jana. Nani anakumbuka jana tulijifunza nini? Jana umeondoka na nini? Usinong'one, nyoosha mkono wewe. Wewe mbele ya mwalimu unanong'ona nong'ona kweli. Nyosha mkono. Jana umeondoka na nini? Uliacha pale kwenye mlango. Hata mlipoenda nyumbani jana hakukuwa na madhabahu. Tengenezeni madhabahu nyumbani ili muunganishwe na Mungu. Familia yako iunganishwe na Mungu. Familia yako yenyewe uiunganishe kupitia madhabahu. Tunaunganishwa kupitia madhabahu. Familia ambayo inakaa pamoja, inasali pamoja, wanaunganishwa na Mungu wao. Leo tuna somo zuri. Nilipolisoma hili somo, hata mimi lilinifanya nijisikie vibaya. Lakini basi Waandaaji wa masomo haya wamependa leo tujifunze hiki kitu: kukabiliana na msiba, kujifunza namna ya kuhuzunika wakati kifo kinapoharibu maisha yako. Kukabiliana na msiba, kujifunza namna ya kuhuzunika wakati kifo kinapoharibu maisha yako. Mwandishi wa somo hili la leo ni Frank Hasso. Ametoa kisa kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Love is a Journey of Grief, Grace and Gratitude. Anasema ametoa kisa hiki kutoka kwenye hicho kitabu kinachomhusu mwenyewe. Anasema alikuwa na familia nzuri yenye furaha ya watoto watatu wa kiume. Wamezoeshana upendo, wakicheka pamoja, maisha ni mazuri. Miaka 40, mke wake alipotimiza miaka 43 tu akagundulika kwamba ana kansa ya titi. Na mwaka mmoja baadaye akalala usingizi wa mauti. Hapo ndipo maisha yake yalipoharibika. Vicheko alivyozoea, furaha aliyozoea, anasema nyumba yao ilikuwa ni mbingu ndogo kwa vicheko. Mungu akitajwa, akishangiliwa, akitukuzwa. Sasa haiwezekani tena. Aliona maisha kwake yamekuwa makatili na hajui afanye nini. Alianza kujitenga. Kumbuka huyu mtu ni mchungaji mwenye PhD na alikuwa ni mkuu wa shule ya seminari, na hivyo hakuwa na shida ya maisha. Lakini sasa baada ya mke wake kwamba hayupo, anasema ile furaha yangu ilipotea kabisa. Siwezi kwenda tena kwenye jumuiya, siwezi, hawezi kufanya kitu chochote. Kila anavyojitahidi kwamba aondoke kichwani, hawezi, alishindwa kumuondoa kwenye kichwa. Na akawaza kwamba ilikuwa ni udhaifu au ni nini, lakini akagundua kwamba kadri ya mtu unayempenda sana anapokosekana ndivyo unavyomuwaza sana. Na mimi ikanipa mawazo. Hivi wale wenzetu hasa nyie wanaume, kuna wanaume mwaka haufiki anaoa tena. Ndio kusema huwa umpendi mkeo au ni kutafuta faraja? Eti unajua hata mimi huwa najiulizaga hivi nakuwa kuwaje? Kwa mfano miezi mitatu minne mtu tayari ashapata mchumba mwingine anaoa. Hiyo iko sana kwa wanaume, lakini wanawake huwa inakuwa vigumu. Wanawake hata akiachwa na watoto wadogo mpaka watoto wanakuwa, yuko mwenyewe. Lakini kumbe inawezekana kwa sababu mwanaume hawezi, anafikiri kwa kufanya hivyo faraja ndio anapata, kumbe mara nyingine ndio anaangukia mahali pasipo penyewe, anaumia zaidi. Usisahau kwamba ni neno la Mungu limeruhusu ukifiwa uko huru kuoa na kuolewa tena, ila tu unaoa nani, unaolewa na nani, ili usijute tena. Mwandishi anasema hivi, hofu ya kifo chako mwenyewe sio kubwa sana. Ila vifo vya wale unaowapenda hivyo ndivyo vinaumiza. Ni ukweli. Kwani wewe ukifa hapo sasa hivi unasikia uchungu gani? Hamna, si ndio? Lakini kifo cha yule unayempenda, wiki tatu nimeteseka na vifo vya watu wangu wa karibu ambao wamefiwa. Kuna mama ambaye ni miezi 5 na amefiwa na kijana wake, kijana wa maana, kijana mwenye nguvu, tegemeo. Alafu eti miezi 5 na tu hivi na baba wa familia amelala. Ukimfikiria yule mama amepoteza mume, mtoto amepoteza mume, vichungu mno, hata cha kumwambia unakosa. Ndicho mwandishi wetu wa somo la leo anachojaribu kutuambia. Unapokabiliana na msiba unakuwaje? Kifo kinaumiza wengi, kimewafanya wameenda mbali au wameharibu maisha yao wenyewe na wale wanaowazunguka. Kifo kinapokaribia nyumbani, tunapaswa kufanya nini?
Upo ushirika fulani katika msiba ambao tunavutwa nao tunapoupitia, msiba wa mtu wa karibu sana. Kati ya mambo mengi ambayo yanaweza kujadiliwa na ambayo mwandishi anasema ameshiriki katika kitabu chake hicho, ametaja vipengele viwili. Anasema huzuni ni sawasawa na kupoteza vitu vingi, wala sio tu ukosefu wa upendo peke yake. Anasema kwa kweli huzuni inakuwepo kwa sababu tunapenda. Kuna vitu ukivipoteza unaumia zaidi, hata kama kitu cha thamani kingine unaweza usiumie ukikipoteza kama haukuwa unakipenda sana. Kuna vitu vikipotea unaumia sana, na uchungu wake hakuna namna ambavyo unaweza kurudisha. Lakini je, neno la Mungu limekaa kimya? Hapana. Siku moja wapendwa wetu waliolala usingizi wa mauti tutawaona tena. Kifo kimefanya watu waende mbali na Mungu bila kujua na kumtukuza shetani. Katika bustani ya Eden, Mungu alimwambia Adam, tunda la katikati ukila hakika utakufa. Shetani anapokuja kuongea na Hawa anaanza hakika, hakika hamtakufa. Na ameendeleza ule uongo mpaka leo. Dunia yote, hata miongoni mwa Wakristo, watu wanaosema Bwana asifiwe, watu waliookoka, bado kifo kinawasumbua. Hawajui maana ya kifo, na wao wanatamka muweke pema peponi. Huko pema peponi ndio wapi? Eh? Si watu nasema hivyo? Na hata sisi wenyewe tukifiwa tunasemaje? Mimi nilikupenda, lakini Mungu umempenda zaidi. Aliyekwambia Mungu anapenda watu, Mungu akipenda watu ndio wafe ni nani? Na imeandikwa kitabu gani? Wiki zilizopita nilikuwa naongea na wanafunzi wangu, tukagusia hili jambo na nikawauliza, hivi eti kiama ni kitu gani? Hebu nikasema tuanze na Waislamu, kiama ni kitu gani? Wanakijua vizuri sana. Ehe, na ninyi wengine wa Bwana asifiwe, kiama ni nini? Wale wa kwangu walikuwa hawajui, ila Waislamu walijua vizuri sana kiama ni nini. Kama mtu akifa leo anaenda pema peponi, kiama ya kazi gani sasa? Eti umeshajiuliza kiama ni ya nini? Kwa sababu kiama, Yesu atarudi, alafu waliokufa katika yeye watafanya nini? Na Biblia inasema walio hai kufumba na kufumbua watabadilishwa. Na kuna msemo watu wameuchukua, na si wa Kikristo, lakini huwa unausema wewe bila kujua. Kila nafsi itaonja mauti. Umesoma kwenye Biblia gani? Hakuna fungu kama hilo kwa Wakristo. Kila nafsi itaonja mauti. La, ni uongo, sio biblical. Kwa sababu Biblia inasema Yesu atakaporudi si kwamba watu wote watakuwa wamekufa, wengine watakuwa hai. Kufumba na kufumbua watakuwa hawajafa. Sasa ukisema kila nafsi imeonja mauti, Enoko ameonja? Elia ameonja? Hayo maneno mnayatoa wapi? Unajua kuna vitu tumezoea kuvisema na ni kinyume na neno la Mungu. Ufunuo 21 na fungu la 4 anasema, siku moja machozi yako yatafutwa. Ni kweli umepoteza mpendwa, inauma sana. Ninajaribu baada ya huyu rafiki yangu kufiwa namna hiyo, nikajaribu kuimagine kwamba unamkosa mwenzi wako wa karibu hivyo, inatisha eh? Lakini basi siku moja anasema Bwana tafuta machozi katika macho yetu. Vilio, maombolezo hayatakuwapo tena, wala maumivu. Mimi nikisoma neno wala maumivu, mimi niliyopitia maumivu mengi ya mwili ninaelewa kuliko mtu yeyote. Kama ni kuonja maumivu ya mwili, nimeonja sana maumivu. Kwa hiyo mimi nikisikia mbinguni hakuna maumivu, nakumbuka operation yangu ya 4 na ya 5, nilikuwa namwambia shetani, endelea kuniumiza, najua mbinguni sitaumia tena. Siku moja hayo maumivu hayatakuwapo tena. Maumivu sijui ya mgongo, sijui ya nini, usijali, hayatakuwapo tena siku moja. Lakini basi neno la Mungu kwa wewe mama uliyepoteza mpendwa wako, wewe baba uliyepoteza mpendwa wako, siku moja tutakutana na wapendwa wetu ikiwa walilala katika Bwana.
Na neno la Mungu linasema wazi, utasoma Yohana 5:28. Neno la Mungu liko wazi mno, msistajabie maneno hayo, maana saa yaja walioko makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliotenda mema kwa uzima wa milele. Ipo Biblia imeandika wazi. Wathesalonike anaeleza wazi. Na kuna wimbo wa Katoliki wanauimba mzuri sana, msihuzunike kama wasio na matumaini, maana tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hao waliolala katika yeye Bwana atawaleta pamoja naye. Na Waislamu Korani nawaambia wazi, enyi Waislamu msitilie shaka, msimtilie shaka Isa bin Mariam, yeye ndiye ishara ya kiyama. Alafu kuna mtu anampiga teke Yesu, haelewi. Soma mwenyewe vitu uelewe, soma Biblia, soma Korani yako, soma, wachana na kuambiwa na mtu. Soma Isa bin Mariam, yeye ndiye ishara ya kiyama. Na Biblia inasemaje? Kwamba Yesu atarudi tena na huo ndio mwisho wa dunia. Iko wazi wazi. Neno la Mungu linasema hivi, wewe uliyepoteza wapendwa wako, mama uliyepoteza mumeo, uko mwenyewe, una watoto wadogo, huelewi watoto watasomaje, na sio uliyepoteza kwa kifo. Kuna wamama wamepoteza waume zao, waume zao wamekufa, wamekufa kifo cha kiroho. Wewe nawe tumia kanuni ya mjane uishi kwa furaha, kwa sababu kama mume wako amekufukuza, amekukimbia nyumbani, amekufa, amekufa tu hata yeye, ila hajafa mwili huu, yani yuko hai ila kafa. Kwa sababu kama yuko hai hakuna mtu anaweza kuacha familia yake. Tumia kanuni ya mjane uishi kwa furaha. Kanuni ya mjane inasemaje? Isaya 54 na fungu la 5. Neno la Mungu linasema hivi, usiogope, anza fungu la 4. Maana hutatahayarika, usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kwa nini? Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Usiogope. Usiogope kwamba sasa watoto utaleaje. Mungu anasema yeye anakuwa mume wako. Mume wako amekukimbia, wachana na mpango wa kando, kando kando. Mwambie Mungu, mume wangu ameondoka, wewe utakuwa mume wangu kama ulivyosema. Na akiwa mume wako, watoto wako, si yeye ndio baba yao, watasoma vizuri, wataishi vizuri, na hata wewe utafurahia maisha. Kifo ni kitu kibaya sana kwetu. Kifo ni kitu kibaya sana. Na kila mara tunalia. Kila mara tunalia. Nilimwambia nafikiri dadangu pale, Mama Mbaga, kwamba mtaa wetu sisi tunaokaa kila wiki tunatangaziwa kifo, taarifa ya msiba. Akaniambia ni kwa sababu wengi hapo ni watu wazima wa, unajua kuna mitaa ya watu ambao ni wastaafu staafu tu, hiyo mitaa hiyo hiyo hiyo. Lakini pia nina kundi ambalo tunalingana umri na tulikaa eneo moja, hatumalizi mwezi bila wekewa msiba, msiba. Hata sasa hapa msiba, msiba. Kwa sababu tunalingana umri, umri wa watu wazima. Kifo ni kitu kinachoumiza. Lakini je, tukae chini tunakujikunja na kulia kwamba hatuna msaada? La, msaada tunao. Wanawake wanaathirika zaidi wanapofiwa kuliko wanaume. Kwa nini kuliko wanaume? Kuna mambo fulani wanaume wanaathirika zaidi kuliko wanawake, na kuna mahali wanawake wanaathirika kuliko wanaume. Kama wanawake walikuwa tegemezi, kwamba anamtegemea mumewe kila kitu, lazima utaumia. Kuna maisha tunaita katika mahusiano, mahusiano ya A, herufi A. Herufi A ili ikae, hii hapa usipoweka hii hapa itaanguka, sivyo? Lakini kuna herufi M na kuna herufi H. H si unaona kabisa ilivyokaa, alafu kama hapa wameshikana mikono Hapa wasiposhikana mikono hii inaweza kusimama? Haiwezi. Lakini angalie M ilivyokaa.
Umeona eh? Kuna mahali wanawake, hasa wanawake ambao wanamtegemea mumewe kila kitu. Wenyewe wana majina yao wanaitana, sitaki kuyasema, hayo majina ni mabaya. Wanajiita eti golikipa. Golikipa kwa mwanamke ni nzuri sana, ichukue. Kila mwanamke nataka awe golikipa. Mimi mwenyewe ni golikipa. Unajua golikipa maana yake? Sikia hii. Golikipa yeye ndiye ana timu. Golikipa timu inamtegemea. Alafu golikipa anavaa jezi tofauti na wengine, si ni kweli? Eh? Anavaa jezi na tofauti. Alafu golikipa ndiye anayecheza kuliko wote. Naangaliaga kidogo tu, mimi sio mpenzi wa mpira. Maana mpira na mbinguni wapi na wapi. Sikia. Unamuona pale golikipa pale mbele, eh? Yaani wakicheza huku anafuata huko huko. Mpira ukirudi huku na yeye anaenda huko huko. Golikipa huyo. Sawa eh? Kwa hiyo golikipa ni muhimu ili timu isifungwe. Huyo ndio apaswa kuwa mwanamke.
Amen.
Sasa sikiliza magolikipa wengine wanavyoharibu maneno. Kuna magolikipa wa namna hii. Sijui kama wapo lakini. Na wanawake huwa wanafanya hivi. Ila kwenye mpira hakuna golikipa anafanya hivyo. Huwa wanafanya hivi magolikipa wanawake wengine ambao madishi yanayumba. Anakaa anaangalia anasema, "Hey, jamani. Hey, ile timu wachezaji wake jezi yao mbaya. Mijezi mibaya. Hey. Angalia, angalia yule mchezaji, miguu yake ilivyopinda. Miguu imepinda, jamani, miguu imepinda, miguu imepinda huku magoli yanafanyaje? Si atafungwa. Shetani anakufunga kila namna. Mtoto huyu mimba kajazwa, huyu huku hataki shule, uchumi huku unakusumbua, ni unafungwa magoli na ibilisi. Kaa golini wewe. Kaa golini. Sawa, kwa maombi yako na kaa golini. Na wachezaji wako wakicheza hivi wanacheza. Kwani sifa ya mke mwema Biblia inasemaje katika Mithali 31? Mke mwema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Amina.
Haziangalii hivi. Anasema taa yake haizimiki usiku. Wakati wengine wamelala, yeye anawaza, yule mtoto wangu pale kama simuelewi elewi, Baba wa mbinguni nakupa yule mtoto wangu, tengeneza. Asante kwa ajili ya mume wangu, lakini simuelewi elewi huyu baba. Lakini mbona anarudi usiku sana? Lakini mbona amekuwa mkali sana? Mungu wangu nisaidie. Kama nina shida ndio anakuwa mkali, Baba nirekebishe mimi, nisaidie tabia yangu, nigundue makosa yangu. Mwanamke golikipa. Na wanawake wengi sana wana kazi ya kuangalia timu pinzani, kuangalia mambo ya watu, familia za watu. Shetani anakufunga migoli. Unataka kufungwa na shetani, angalia familia za watu. Neno la Mungu linasema hivi kwako, mtu wa Mungu. Ninasoma Isaya 41 na fungu la 10. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haleluya.
Amina, amina.
Usiogope mjane.
Amina.
Usiogope ambaye umetelekezwa na mume. Lakini pia naenda mbali zaidi, usiogope ikiwa watoto wako wamekudamp. Unajua, unaweza ukawa umelea watoto wako vizuri kabisa kwa maadili, wamekuwa na wana kazi zao, hawakukumbuki tena hata kupiga simu. Ninyi watoto wetu tunawahitaji kuliko chochote. Hatuhitaji pesa zenu, tunawahitaji ninyi. Yaani hata ile ukisema halo baba, halo mama, mmeshindaje leo, mnaendeleaje? Kwetu tuna furaha ya pekee. Usije ukafikiri kwa sababu wazazi wako wana kila kitu basi hawakuhitaji. Wewe ni kitu cha thamani kwetu. Usiogope. Kifo kimekukaribia, mpendwa wako amelala, usiogope. Usiogope.
Amina.
Tunapoita wajane, unakuta wajane ni wengi kuliko wagane, si ndio?
Amen.
Widow ni wengi kuliko widower, si ndio hivyo? Hivi tatizo ni nini? Kuna somo nimefundisha kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema. Ukiangalia hata kijijini kwako wabibi wamejaa tele, si ndio? Wababu wachache au hamna kabisa pengine. Hata ukiangalia kanisani wajane ni wengi sana, sawa eh? Unaweza ukaandika jina langu Debora Urio, kwa nini wanaume wanakufa mapema? Utapata hilo somo alafu ulisikilize. Kuna maisha tunaishi, kuna mambo tunafanya na yanapelekea wapendwa wetu hawa kulala mapema zaidi, ingawaje sio wote waliolala sababu ni hizo, lakini basi sababu zipo nyingine huwezi kuzikwepa, yani za kibiolojia huwezi kukwepa tulivyoumbwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Kama ilivyo ya kina kikubwa, ya kina na ukubwa, upendo wetu husadifu na vile tunavyoumia wale tunaowapenda wanapoondoka. Mwandishi huyu ameumia sana na kifo cha mke wake. Na ukiangalia waliishi maisha mafupi sana, kama na miaka 43, 44 amelala. Ina maana wameishi maisha mafupi sana, si ndio? Na ndio maana kama mnakumbuka juzi nafikiri niligusia kwamba wewe ambaye bado una mume, wewe bado ambaye una mke, usifanye kosa. Muoneshe upendo wote, usibakishe mahali. We mama, muache mume wako akufurahie vile anataka, ili siku ukimkosa usikae hivi, hilo wanalofundisha nilikuwa sijawahi mfanyia, ningekuwepo ningefanya hivyo. Fanya sasa hivi. Niliwaambia kama siku nyingine unataka asioge mwenyewe, kaa chini muogeshe, mwekee kigoda akae, muogeshe mpaka mwenyewe uridhike. Kaa chini mlishe ashibe, yani fanya yote, yani fanya yote kana kwamba anataka kuondoka leo kesho.
Amina. Amina.
Na we baba, hujui kwamba hakuna awali iliyo mbovu. Mpende mke wako kiasi kwamba akikosekana usijutie. Akikosekana usijute. Anasema mwandishi amenifurahisha sana. Anasema huyu mchungaji kwamba tuliishi maisha ya furaha ingawaje ndoa yetu haikuwa kamilifu. Ndio, hakuna ndoa iliyo kamilifu. Kila ndoa ina mapungufu yake. Sasa utasema mbona kumbe wengine wanaishi kwa furaha wengine hapana? Ni kwa sababu ya ubongo wako unavyowaza wewe. Kwa sababu mambo yale yale yaliyofanya ndoa nyingine zivunjike, mambo hayo hayo yanafanyika kwenye ndoa nyingine, na wenyewe wapo wanaishi kwa furaha.
Amina.
Zaburi 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele.
Amina.
Mvua inyeshe, jua liwake, mlima uko pale pale. Haya, milima ya kule wewe hujawahi enda, huijui. Milima ya kwenu, kwenu wengine mmetoka Tambarare, eh? Milima ya kule ya Upareni, ya Uluguruni, milima gani tena? Kule kwetu kule Mbeya huko sikuna milima. Iko hapo siku zote.
Mwanza.
Unapomtumainia Mungu kuna kitu tofauti kwako. Kuna vitu vidogo vidogo utaviignore. Na mimi huwa nawaambia watu tumia kanuni inaitwa IFF. I, ignore. F, forgive and forget. Usichokonoe chokonoe kila kitu. Wachana na kuchokonoa chokonoa. Waswahili wana msemo wanasema ukimchunguza bata humli. Ila bata ni haramu kwako, usisahau. Bata ni haramu. Mwenyezi Mungu amemharamisha, sisi hatuli. Sawa eh? Lakini anamaanisha ukichunguza chunguza kitu hautaishi nacho kwa furaha. Maombolezo, kuumia unapopoteza mpendwa ni kawaida, kulia ni kawaida. Unakumbuka Yesu alilia katika kifo cha Lazaro, sivyo? Lakini sasa wengi wanalia na kutamka, hapo ndio unakaa unamkufuru Mungu. Usilie unakutamka. Unatamka unajikuta kwamba umekosea. Mdogo wangu mimi anaitwa Grace, alikuwa na mtoto mmoja tu. Mtoto yule amekuwa, amesoma, amemaliza chuo, ameanza na kumsaidia mama yake. Siku moja ghafla ameenda kumsalimia mama yake. Kaa tuongee kidogo, acha tu mama na wai, nitakuja siku nyingine. Ndio siku nyingine mpaka wale wajarudi. Alienda akapata ajali. Tukiwa tunaogopa kwamba tutamwambia nini, ana mtoto mmoja tu. Alitushangaza. Alituuliza hivi, hivi Mariamu alikuwa na watoto wangapi? Eti Mariamu alikuwa na watoto wangapi, watu wa Mungu? Akatuuliza alipokufa alibaki na nini? Anasema afadhali ya mimi wangu amekufa kifo cha pap, hakuna maumivu. Lakini Mariamu alitoka na mwanae mbali, wakiendelea kumtesa mpaka pale msalabani wanamtesa. Tuliona imani ya pekee. Tulikuwa tunaenda kulia mahali ambapo hatuoni. Tukasema labda amechanganyikiwa tu, ni kifo. Siku nyingine atakaa sawa. Hamna, mpaka leo yuko hivyo. Imani ya pekee. Na ndio tunarudi sasa, Mungu haruhusu jaribu kwa mtu ambaye haliwezi.
Amina.
Amina.
Si unaona wewe hata uko nao 6, 7, 5, 3, kaondoke kamoja, maneno utakayoyasema. Kuna mambo yanakutokea kwa sababu Mungu anakuringia. Mungu anakujivunia.
Kwamba hili hata ukiruhusu kwake halina shida, ruhusu shetani. Haya, nimekuruhusu, nenda mguse. Sasa usimwaibishe Mungu. Hapana. Kitabu cha Zaburi, theluthi moja ya kitabu cha Zaburi ni maombolezo. Ndio maana mimi rafiki yangu kipenzi ni Zaburi. Ni kitabu kizuri sana. Kitabu kile ni maombolezo. Kimetengwa kwa kuomboleza. Katika kuomboleza tunakoma kudanganya. Katika kuomboleza tunatambua kwamba hatuko tena na udhibiti wa hali yetu. Katika kuomboleza tunamimina kwa uaminifu mioyo yetu kwa Mungu, katika kuhisi kwetu kutokuwapo kwa amani ya Mungu mioyoni. Na hivyo basi kuomboleza si kwamba huna imani, hapana. Katika kuomboleza katika Biblia, neno letu la mwisho linahusu kusudi la tumaini letu, ya kwamba siku moja hatutaomboleza tena. Yesu, Bwana Yesu ambaye kwa kupitia mateso yake na kifo chake msalabani ametuokoa, na kwa hiyo anaelewa udhaifu wetu na mahitaji yetu. Utasoma katika Waebrania 4 fungu la 15 na 16. Bwana Yesu anafahamu kila hali. Kama ni njaa anafahamu, si alipitia? Kama ni kusemwa vibaya, alisemwa vibaya nafikiri kuliko mtu yeyote. Kila kitu, maumivu ya mwili, kejeli na dhihaka, anafahamu. Sawa, anafahamu. Kwa hiyo hali yako hiyo Mungu anaifahamu unayopitia. Ruhusu Mungu akufariji. Ruhusu kwamba uone hiyo ni kawaida, haikutokei wewe tu. Umesikia? Lakini pia tunasoma katika Maombolezo 3 fungu la 22. Fungu zuri sana. Anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Ingawa kifo na huzuni vinaweza kutufanya tuanguke katika hali yetu, hatuanguki zaidi ya kuangukia katika mikono yenye upendo wa Mungu. Kwa maana moyo wake huguswa na huzuni yetu, na yeye ndiye anayetupeleka mbele hata wakati hatuelewi. Hauko peke yako, huzuni yako Mungu anaiona. Una huzuni ya upweke. Kuna wakati mabinti wetu amefika umri ana feel kabisa upweke. Usiogope, Mungu wako anaona hali yako. Upweke usikupelekee kutenda dhambi. Na hata hivyo ukisikia upweke, mwambie Bwana Yesu, mimi na feel upweke, nikumbatie. We mjane, kuna wakati kama mwanadamu utasikia upweke, utajisikia upweke. Mwambie Bwana Yesu, najisikia upweke, nikumbatie, hujanikumbatia vizuri, nikumbatie, bado nasikia upweke. Yeye ni mwaminifu.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya maombi, na hivyo nitaomba watu watatu hapa mbele. Usipokuja nitakutaja kwa sababu nakujua. Mmoja atakuja kuombea somo la leo. Wale wote walioondokewa na wapendwa wao, Bwana wape faraja. Wale wote ambao waume zao wamewatelekeza, Bwana awape faraja. Lakini si hivyo tu, kuna wanawake na wao akili zao hazina akili, wametelekeza waume zao, wamewakimbia, na wao waume hao nao Bwana awape faraja. Alafu mwingine ataombea ustawi wa ndoa zetu. Ustawi, Bwana aimarishe ustawi wa ndoa zetu. Na mwingine ataombea watoto wetu katika dunia hii iliyoharibika. Bwana alinde uzao wetu huko uliotawanyika. Bwana aulinde, Roho Mtakatifu asiwapungukie. Haya, mkuje hapa mbele, alafu mimi nitaombea jambo jingine la nne. Haya, mkuje hapa mbele. Aha, mnataka niwachague. Asante sana, nawachagua. Mama hapo, Mama Mbaga anayefuata, na huyo mama naomba aje kuomba. Yes, huyo huyo. Ndio, ndio. Njoo utuweke mikononi mwa Mungu. Alafu taa zinanipiga hadi sioni kule. Mchungaji, nimeona umeingia. Njoo mchungaji. Yes. Mama, utaombea wapweke, wajane, wagane, waliotelekezwa, hao wote waombee wewe. Pastor, wewe utaombea Utaombea Mungu aimarishe ndoa zetu. Changamoto ndogo ndogo zikaondoke. Bwana tuimarishe. Tuishi kwa furaha nyumbani, pamoja na kuwa kuna tuchangamoto. Vichangamoto mimi huwa naviita kama vidada, Wapare wanajua vidada. Yaani huwezi kusema unaumwa nini. Lakini mara sijui kama mgongo vile, yaani huwezi hata kwenda hospitali. Kuna ndoa zina vidada. Sawa eh? Yaani wanaishi lakini wana vidada, vigonjwa vigonjwa ambavyo havieleweki. Bado watatu wajaja. Unataka bado nikutaje? Si uje tu. Unataka nikutaje bado? Eh? Unasikia raha nikikutaja? Njoo mwanangu naye tabasamu vizuri mwalimu, njoo. Ndio. Twende magotini. Sisi tutawawakilisha mbele za Baba. Ataanza pastor, unakumbuka chako cha kuombea? Mama, unakumbuka chako cha kuombea? Iye, utaombea wajane. Wewe utaombea watoto wetu, nyie vijana nyie. Bwana awaelekeze kwenye njia iliyonyooka. Kama huwezi kupiga magoti kama mama. It's okay. Yes. Pastor anza.
Seigneur, notre Dieu, notre Père, nous sommes à genoux, signe d'humilité, devant ton trône de grâce. Père, pardonne-nous dans ton trône de grâce. Nous voulons en ce moment, nous voulons remettre nos familles, nos foyers, qui connaissent beaucoup de problèmes sur le plan conjugal. Nous voulons que notre Père et notre Dieu, que tu sois au centre de nos foyers et que tous les problèmes que nous traversons dans nos foyers, dans la vie de couple, dans le mariage, que cela trouve solution à tes yeux. Nous savons que le diable n'est pas content. Il n'est pas vraiment content afin de pouvoir troubler, accaser nos familles. Et nous voulons implorer ta présence en ce moment où nous venons, Seigneur, d'écouter le message venant de ta servante et que tout ce message que nous avons appris de le début jusqu'en ce moment, que nous puissions le mettre en pratique et que ton nom Jésus soit au centre de nos foyers, de nos mariages et de nos vies de couple. En ce moment, nous voulons, Seigneur, te demander ta bénédiction divine qui soit apportée dans nos vies et que ta paix règne dans nos foyers et que ton amour règne dans nos familles. En Jésus, nous t'avons ainsi prié. Par les doux noms du Père et du Saint-Esprit, nous t'avons ainsi prié. Amen.
Amen.
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, asante kwa wema wako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Umeweza kutufikisha katika jioni hii njema. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umekuwa ni mwema. Bwana, umeweza kutufundisha somo zuri ambalo linatufundisha namna ya kukabiliana na shida pale tunapopatwa na matatizo. Mungu wa mbinguni, tunaomba neema kutoka kwako na hekima ili uweze kutufunulia zaidi na zaidi namna ya kuepukana na hiyo hali Bwana. Lakini mbele yako nakuja nikiomba ombi moja kwa ajili ya sisi vijana wa kanisa hili la Mbezi Beach na vijana wote ulimwenguni. Bwana, unatujua kijana mmoja mmoja aingiapo na atokapo. Unamjua Bwana toka alivyozaliwa kutoka tumboni mwa mama yake hadi sasa hivi. Mungu wa mbinguni, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tuna changamoto nyingi ambazo zinatuandama, lakini zaidi ya yote Bwana, shetani anatuhitaji na Mungu pia anatuhitaji. Tupe upeo wa kipekee, tupe nguvu ya kuweza kuchagua upande ulio sahihi. Zaidi ya yote, katupe hekima ya kushinda haya majaribu, kwa sababu sisi pekee yetu hatuwezi. Tusimamie Bwana, tubaki kwenye njia ile ambayo tulifundishwa na wazazi wetu ya kutegemea wewe Mungu wa mbinguni. Zaidi ya yote tunajikabidhi kwako, hata sisi wengine ambao tumetoka tupo mbali na wazazi wetu. Mungu wa mbinguni, katupe upendo wa agape. Tupe upendo ambao utatuunganisha sisi na wazazi wetu pamoja na wewe Mungu wa mbinguni. Zaidi ya yote tukikutegemea wewe Mungu wa mbinguni, Lakini tukikushukuru kwa ajili ya upendo huu ambao umetupa Bwana. Lakini zaidi ya yote, ombi langu la pekee nalokuja mbele zako, naomba Bwana kutukumbushe ahadi zako, namna ya kuishi kama vijana katika ulimwengu huu wenye shida nyingi. Mikononi mwako Bwana tuikabidhi hivyo tukiwa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliyetuumba. Tunawaombea wajane waliotelekezwa na walioachwa. Ee Mungu, wewe unajua mchango wa mwanamke katika familia na katika taifa. Akina mama ambao ni wajane, ambao wametelekezwa, ambao wameachwa. Ee Mungu, tunakuomba uwashike mkono, tunakuomba uwe faraja yao, tunakuomba uendelee kuwasimamia na kuwaongoza.
Amen. Amen.
Ee Mungu, wewe ndiye uliyetuumba, unajua udhaifu wetu, lakini unatupenda jinsi tulivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, uendelee kuwashika mkono hawa akina mama ambao wana uchungu moyoni. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu na uweza wote, pamoja na hayo watoto wako walioleta mbele zako, ninaomba maombi yao na yangu na ya watoto wengine ulimwenguni kote yakawe harufu nzuri mbele ya kiti chako cha enzi, ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Tunakuja mbele zako Baba, tunaomba utujalie kujaza mioyo yetu Roho Mtakatifu. Tujaze Bwana Roho Mtakatifu ili dhambi na makosa yakakome maishani mwetu. Baba, tunatamani kuwa watu wako halisi. Tunatamani mahusiano yetu yakaimarishwe nawe. Jioni ya leo zungumza na kila mtoto wako. Roho wako Mtakatifu amkumbushe tulipoanza safari ya kiroho na wewe, wapi tumekuacha. Tunaomba uimarishe familia zetu kiuchumi na kiroho. Nyumba zetu zikawe madhabahu. Nyumba zetu Bwana zikawe mahali ambapo wewe upo, tukizungumza nawe na tukijifunza neno lako na kusikia sauti yako kwa njia ya maombi. Tunaomba bariki familia zetu, zipe amani, uzitenge mbali na maovu ya dunia hii Baba, ukatutendee wema kama Nuhu ambaye uliokoa mke wake na watoto wake na wake wa watoto wake. Baba, umetuambia mpaka kizazi cha 4. Tunaomba Baba ukakumbuke agano hilo na ahadi yako kwa ajili ya utukufu wako. Tunapotoka hapa na kuelekea majumbani, tembea pamoja nasi na uturudishe tena kesho kwa ajili ya wema wako. Tunaomba amani yako ya pekee mioyoni mwetu, amani ambayo ulimwengu hauwezi kuitoa. Amani Bwana Yesu uliyotuahidi. Tupe amani katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote tunaomba. Amina.